Bwana NYAMI SIMBA vipi kaka?
Da, fresh ndugu yangu.
Shwari.
Shwari kabisa.
Bwana Simba Day mmetoka Simba Day, mmeiona timu yenu japokuwa matokeo mmefungwa goli 1-0 leo. Kipi ambacho umekitazama?
Kwanza naweza nikazungumza kidogo kwa jicho la ufundi kidogo sana, japo mimi sio kocha kidogo. Mimi niwaambie kwa sababu Steve Barker sio kocha mbaya, ni kocha mzuri sana, lakini kuna kitu ana Simba lazima tujitune, tuanze kujua timu yetu sisi inacheza namna gani. Mashabiki wengi wa mpira tumezoea kwamba timu ikicheza tupate goli, unaelewa eh? Na wengi ndo wanaangalia hiyo. Timu inamiliki mpira tunapata goli, lakini ukiangalia Simba toka Steve Barker aje, Simba inamiliki mpira vizuri sana. Shida kubwa ilipo kwenye kulenga goli. Hilo ndo tatizo kubwa sana. Kwa hiyo ili tatizo mtu anaweza akachukulia kwamba mchezaji mbovu au wachezaji wabovu. Sio kwamba wachezaji wabovu. Mfumo wa kocha ni mgumu sana. Kocha wetu tuliokuwa naye kwenye mfumo wa kudefense yuko vizuri kuliko kwenye mfumo wa kwenda kushambulia. Timu kupiga on target na kupata goli. Unaelewa, mfumo mgumu sana. Watu wengi ukiwaambia hivi, mashabiki wa Simba wanakuja juu sana. Wana doubt, wanaanza kukuambia oh, we hujui, we sijui na nini. Huyu kocha mimi nimemfuatilia vizuri sana. Steve Barker tumecheza naye sisi mechi mbili akiwa kwenye ile timu ya South Africa kule Stellenbosch nafikiri. Sio? Tumecheza naye mechi Zanzibar, sawa? Ile mechi Zanzibar tumepata sisi goli moja la papatu papatu sana, lakini yeye hakupiga shoot on target hata moja Zanzibar. Tumetoka Zanzibar, tumeenda naye kucheza naye kwao South Africa. Mechi imeisha sare bila kufungana, hajapiga shoot on target hata moja. Mimi nilivyomsikia kwamba Simba wanamchukua, nilijua atamchukua tu kwa muda mfupi ili msimu huu ukiisha, unaelewa, tumpate kocha mwingine mbadala. Lakini Simba wamejitahidi kubaki naye. Kocha alivyoingia amejitahidi kuitengeneza timu, imetengeneza ushindani mmoja mzuri sana, lakini bado timu ina struggle kwenye kupata magoli. Huwezi kusema kwamba wachezaji wabovu unamtaka nani? Wachezaji ndo wao, unamtaka nani? Sasa mchezaji gani aje? Kwa mfumo wa kocha huyu hapa huyu, hata ukimleta Messi hata Cristiano Ronaldo timu bado itakuwa butu. Mimi nakwambia, mimi NYAMI SIMBA, mimi mzee wa hivi, yani mzee wa cheche zilizonyoka, afu niko light sana. Sema watu wengi Mapema, mimi huyu kocha mapema sana nilianza kumkataa kwa sababu mfumo wake ni mgumu.
Steve Barker mapema.
Yaani huyu kocha kutengeneza, yani kucheza kwenye mechi kupata sare kwake kawaida. Yaani kupata sare ya bila kufungana kwake ni kawaida. Sasa watu wengi wanachukulia kwamba tunaweza tukaenda kucheza na Yanga, kwamba wamechukulia mechi tumecheza Kagame mechi mbili. Chukulia mfano, tumecheza Kagame mechi mbili, hajapiga shoot on target hata moja mechi mbili. Mechi tumecheza na Singida ndo kaja kupata goli, sio? Unaelewa? Tumetoka kule tunakuja kucheza mechi hapa ya kirafiki friend mechi. Sawa? Kipindi cha kwanza shoot on target imepigwa moja, kama sio moja mbili. Kipindi cha pili hatujapiga shoot on target hata moja, tumekuja kufungwa, sio? Timu inamiliki mpira wakati wote, inafanya transition vizuri, lakini shida kwenye kufunga ni mfumo wa kocha. Unaelewa? Mtalaumu wachezaji na wachezaji hata aje nani, mfumo wake kocha kwenye kushambulia ni mzito. Unaelewa? Kwa hiyo mimi niwaambie viongozi kama wanaona vizuri kwa jicho kama naloona mimi, yani tusichukue muda mrefu tuchange, yani tupangue gia angani mapema sana. Walai mimi nakwambia Mimi siharibu hali ya hewa, mimi nawaambia ukweli, na kama wanaona mimi naharibu hali ya hewa, au sio?
Hali ya hewa.
Tuendelee kunywa mchuzi, nyama ziko chini. Alafu matokeo watakuja kuniambia clip zenu hii kupitia Mtitu TV zitakuwepo, na watakuja wenyewe watakuja kuziangalia hizi post, watakuja watasema kwamba Mchezo wa tarehe 12, ngoja nikwambie matokeo yake.
Tarehe 12 hapo.
Huyu kocha anaweza akatengeneza defense nzuri sana. Tukatoka sare bila kufungana. Tukaenda kwenye penati tukashinda si kwenye penati. Sio? Ikaonekana Simba shujaa, sio? Lakini sio hiyo. Timu inaonekana inavyocheza uwanjani, inavyotengeneza mfumo mpaka kwenda kufunga. Timu hii inatengeneza mfumo vizuri, lakini ukifika mbele zile yale mashambulizi yanakufa. Hayaendi, finishing yake inakuwa mbovu. Kwa ukiangalia nyuma mabeki, yani goalkeeper anaweza kama leo ukimwangalia Kaisari kipindi cha kwanza alikuwa anachukua gazeti anasoma. Unaelewa? Timu imekamatwa inacheza. Yani inapocheza, yani wewe unasema muda wote sasa hivi napata goli. Sasa hivi napata goli. Dakika zinazidi kwenda. Yani wale wenzangu na mimi wale wakamalia, sawa? Yani Simba ikiwa inacheza, sawa? Weka dakika 30 Simba no shoot on target, unakula hela mapema sana. Walai nakwapia. Simba no shoot on target dakika 30 unachukua hela bila hata ubishi. Unaelewa?
Simba anaweza kusikiza sasa hivi akasema huyu Steve Barker ndo alifunga Yanga.
Unasikia mimi ninachokizungumza? Aende agugu afuatilie mechi za Barker zote anazocheza, dakika 25 no shoot on target. Dakika 25 no shoot on target. Aende akamfuatilie, au sio? Asiangalie tu clip yangu mimi akaanza kutoa matusi. Ingia Google mfuatilie Steve Barker. Mwangalie mechi yake anavyocheza South Africa, mwangalie yuko na Simba. Unaelewa? Tusiongee unafiki unafiki, vingine vya kunyoka tuongee vya kunyoka. Tutafute kocha, kocha hatuna. Wachezaji hao mtaalaumu bure. Unaelewa? Yule Dumbia sio striker wa kuforce, yule ni striker wa kutulia, watu hawamjui. Yule ana force unavyomwona anazunguka kwa sababu hapati malisho. Kama anapata malisho yule ni mtu wa kustroke, yani yule anasimama kama design ya kina Mgalu. Sema watu hawamuelewi, yule kama wakina Mgalu. Ila yule anazunguka kwa sababu hapati mpira, au sio? Yule pale huwezi kumfananisha na Mayele.
Mayele anafosi, anakuja, anaomba, anafunga, lakini yule anatulia, lakini anashindwa kutulia kwa sababu hamna mtu. Angalia Ino anachukua mpira, mtu anaomba, anashindwa kumpa mtu afunge, au sio? Kwa hiyo ndo design hiyo. Na hii kitu haiji kwa bahati mbaya, hii kitu inafundishwa mazoezini. Yaani kocha anawatrain wachezaji wake mazoezini. Tunaenda kucheza hivi. Kwa hiyo mnavyoona matokeo ya uwanjani ndio matokeo ya mazoezini yako hivyo. Kwa hiyo msishangae msimu huu Simba tuna mechi mbili za mtoano za klabu bingwa mapema tu tukaaga mashindano tukabaki nyumbani. Msishangae kwa kocha huyu. Mimi sishangae. Na wala sipati pressure. Na wala sipati pressure kabisa kwa kocha huyu. Unaelewa? Sipati pressure. Yaani huyu kocha kucheza dakika 90 akakupa sare bila kufungana, hiyo anaweza. Yaani hiyo kawaida sana kwake. Unaelewa? Lakini mwambie ndani ya dakika 90 akupe goli, utasafa. Unaelewa? Kwa hiyo hiki ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo wana Simba tusidanganye. Viongozi wakae wamtathmini kocha wao vizuri, watuchenjie mapema sana kama tunataka kwenda kwenye ushindani. Lakini kama tunataka twende na huyu kocha, tumeshaamua kunyosha mikono klabu bingwa mwaka huu mapema tunaondoka, tunanawa, tunaondoka mapema kupitia kocha huyu.
Ujumbe wako umefika, mimi nikushukuru sana NYAMI.
Asante sana.
Wewe ni fundi wa magari, mchoraji wa rangi au mmiliki wa garage? Unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advance Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo putty, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.